والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حقوق الزوج، haki za mume. Wa kama lizauja huquqan, na kama ilivyokuwa kwa mke anazo haki, ala zawjiha, haki hizi amebeba mumewe, lazima azitekeleze kumtekelezea mkewe. Fa inna lahu, basi kwa hakika na yeye mwanamume huyo anazo na yeye huquqan alaiha, haki maalum alaiha, ambazo haki hizo zimebebwa na mwanamke, ni wajibu wake mwanamke amtekelezee mumewe. Wote wawili, kila mmoja ana haki kwa mwenziwe. Falhuququ, kwa ufupi, hizi haki hizi za mke na mume, mutaqabilatin baina tarafaini, zinakabiliana au zinashirikiana, zinapatikana kati ya pande zote mbili. Baina tarafaini, kati ya pande zote mbili, upande wa mke, upande wa mume. Taraf ni ncha ukitafsiri kwa lugha, lakini kisheria ni upande. Kwa hapa yani upande wa mwanamke, mwanamke ana haki lazima azitekeleze dhidi ya mumewe, na mwanamme ana haki azitekeleze dhidi ya mkewe. Wakiozeshwa watu ndio huwa wanaambiwa, kila mmoja akakubali kutekeleza haki dhidi ya mwenziwe. Wakishaoana wakazivunja zote, kwa kila mmoja hana habari na mwenziwe. Sawa eh? Famin huquqihi, miongoni mwa haki za mwanamme ambazo atakiwa atekelezewe na mkewe, taatihi, kutiiwa kwake huyu mwanamme, kutiiwa kwake mwanamme atiiwe na mkewe bil maarufi, kwa wema. Sawa, atiiwe kwa wema, kwa maana atakapoamrisha jambo jema atiiwe, atakapoamrisha jambo baya hakuna kutiiwa. Sawa. Na hii ndiyo principle, ndiyo formula ya Uislamu. Sawa, kwamba yoyote atakayetoa amri ikiwa ni kwa wema utiiwa, yoyote atakayetoa amri ikiwa ni kwa ubaya uasiwa. Naelewana eh? Yoyote, tukisema yoyote kwa maana yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama utakuja kutuongezea baadhi tu ya vijineno, matamanio yakakuchukua ukaongeza vya kwako, basi kitakachokukuta utajuta. Kwa maana kwamba hata yeye Hatiiwi katika maasi, Allah amemzuia. Hakuna kuja kuamrisha watu vitu vyako wewe, waamrishe watu vya kwangu mimi. Hiyo ndio principle ya Uislamu. Usiamrishe vitu vyako, usiamrishe misimamo yako, usiamrishe misimamo ya mahali ulipokwenda kusoma. Mahali ulipokwenda kusoma kuna ugomvi, watu wagombeana misikiti, wameibiana pesa, wagombana, na wewe ugomvi ule ukauchukua ukatuletea sie huko. Acha ugomvi huko huko, huku njoo na elimu. Hakuna mtu anafaa kutiiwa katika maasi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akasema, la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Mpaka watoto wa nasari hadithi hii wanaijua wote, wanaijua kwamba hakuna kumtii kiumbe ukamuasi aliyeumba. Hicho kitu hamna, haizingatiwi ni nani aliyesema. Sawa eh? Mwingine anaweza akataka kusema kwamba ile aya je inayosema atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mumtii Allah na mtume wake na waliokutawalieni katika mambo yenu. Wakituamrisha mema tunatii, wakituamrisha mabaya tunaasi. Na ndiyo maana kunapatikana waasi katika nchi, kwa sababu walichoamrishwa sicho, ndio maana wanaasi. Kunapatikana waasi kwa jina jingine makhawarij. Khawarij wakati mwingine anawezekana akawa ni mwema au akawa mbaya. Ikiwa ametoka katika taa ya kiongozi aliyekuwa mbaya, huyu huwa ni khawariji mwema. Ikiwa ametoka kwenye taa ya kiongozi aliyekuwa mwema, huyu huwa ni khawariji mbaya. Watu wanavyojua wewe khawariji ni khawariji tu, si hivyo? Na ndiyo maana Allah akasema fa in tanaza'tum, ikiwa ni kutii tu. Hii tanazui yatokea wapi? Si kutii tu. Sasa tena tanazui ya nini? At-tanazui baina al-afrad, mizozo kati ya mtu mmoja mmoja. At-tanazui baina ar-raia wal umara, vimizozo kati ya raia na viongozi wao, mkizozana, farudduhu ila Allah wa rasul, hilo jambo lirejeshwe kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mkifika huko khair, huko ni bora. Wa ahsan ta'wila, na ndio kuna ta'wili ya sawa sawa. Wala hakusema Allah wa ahsan tafsira, amesema ahsan ta'wila, wala hakusema ahsan ta'bira, amesema ahsan ta'wila. Huko mtapata ta'wili ya uhakika iliyokuwa nzuri. Tunaelewana eh? Kwa hiyo si kutii tu, iwe anatii katika jambo jema. Mwanamme amuamrishe mkewe mambo mema, akimuamrisha mabaya mke huyo ataasi, atatoka katika taa ya mume huyo. Anamuamrisha sasa kuvaa vimini, anamuamrisha sasa kuvua nguo, anamuamrisha sasa waende klabu. Huyu mwanamke ataasi amri hizo, ataasi. Na ikiwa itakosekana amani kwake kwa sababu ya vitu hivi, atakimbia kwenye ndoa hiyo, manake haimfai. Na mtu mwenyewe anasema lakini sasa ndio mumewe, tutafanya nini? Atoke, akimbie mpaka mume huyu atakapojirekebisha akarudi katika taa sawa sawa. Hata kiongozi akitoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye huasiwa, na ikiwezekana akapigwa mpaka akarudi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limeshatokea kwa serikali nyingi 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 nyingi, ukianzia za masahaba radhiallahu anhu, limetokea tena. Wao walimuhisi tu kwamba Ali anaonekana ametoka katika taa ya Allah, hatuwezi kumwacha, wakapigana naye masahaba wenziwe. Kwa hiyo ikiwa Ali alipigwa katika jambo ambalo watu hawana uhakika kama katoka katika taa ya Allah, mwingine akitoka kwenye taa ya Allah atapigwa zaidi.
Mpaka arudi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi naye. Ndio utaratibu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo atatii huyo mwanamke kwa wema. Lianna alqawama, kwa sababu ule usimamizi, aliposema Allah arrijalu qawwamuna, hii neno qawwam lahu ni kwake huyu mwanamume, sawa eh? Yeye ndiyo anaumiliki hili jambo, qawwama, anamiliki mwanamume, lakini kumiliki kwake ni kwa wema, asije akalimiliki jambo hili kwa anavyotaka yeye mwenyewe, alimiliki jambo hili kwa wema. Qala ta'ala, Allah amesema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndiyo wasimamizi dhidi ya wanawake, wawasimamie. Kwa nini wao ndio wasimamizi? Allah anasema bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd, kwa kile alichowafadhilisha Allah baadhi yao kwa baadhi yao. Sawa eh? Baadhi yao kwa baadhi yao. Allah wanaume amewafadhilisha, kuna jambo wanalo, fikra, mawazo, akili. Wanaume wamewazidi wanawake kwa haya. Wenyewe wakipinga, ni kawaida watu kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, ni kawaida. Lakini Allah yeye ndiye alosema bima faddala Allahu, Allah amewaboresha wanaume dhidi ya wanawake, na amewaboresha kwa maksudi ili wao wawe ndiyo wasimamizi wao. Hakuwaboresha bure bure, amewaboresha kwa maksudi ili wao wawe ndio wasimamizi wa wanawake. Wamepewa kitu, wamepewa facilities, wamepewa uwezo wa kuwasimamia. Sio kwamba labda wamepewa tu hiyo kazi wasimamieni hawa, hapana. Wamepewa na nguvu na uwezo wa kuwasimamia. Sawa eh? Hili la kwanza. La pili, wabima anfaqu. Wabima anfaqu, na kile walichokitoa. Sawa eh? Min amwalihim, katika mali zao. Wanaume wametoa kitu katika mali zao wakawapa wanawake. Kwa sababu hii basi wanaume wamekuwa ndio bora wao, wanatakiwa wasimamie wanawake. Wao hawatoi wanawake hiki kitu, na hiki ndio kinakuja kumfanya mwanamme awe na nguvu. Mwanamme awe na nguvu ya kumsimamia mwanamke. Anampa mahari. Mwanamke hatoi mahari. Sawa eh? Na tulizungumza katika darasa iliyopita, tulizungumza tukasema kwamba kwa kuwa mwanamke yeye ndiye amepewa mahari, basi anatakiwa akae chini, akae chini dhidi ya mumewe na awe anamtii mumewe. Sawa eh? Kwa kuwa amepewa mahari, mali, amepewa mali, na sote tunakubali hapa. Kama mimi nitagawa 10,000 10,000 au 5 5 kwa kila mtu aliyehudhuria darasa, siiti wanafunzi eh? Hamna mwanafunzi huyu, sisi sote wanafunzi. Kama nitagawa 10,000 10,000, basi darasa ijayo msikiti hautatosha, au sio? Na mukiniona mutapiga magoti, Sheikh, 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 salamu Sheikh. Naelewana? Kwa nini? Si kwa elimu, ile 10,000 ndio imekoroga. Ni wachache ndio watafanya hivyo kwa sababu ya elimu. Walio wengi watafanya hivyo kwa sababu ya nini? Ile 10,000. Au hata kama sikutoa nikawa ninakuja hapa na maprado tu, fika hapa na paki prado langu hapo, mnaliona linalia alam, Toka hapa napiga moto kwa remote huyo, basi takuwa shekhe mkubwa sana. Maana ushekhe wa sasa mali, sio elimu. Ukishakuwa na mali wewe shekhe mkubwa kweli kweli. Na tunawaona watu hawajui chochote, lakini mashekhe kwa sababu wana pesa tele tu hapo. Shakuwa mjanja mjanja tu naweza kusema basi shekhe, maana una pesa, mali. Sasa kwa kuwa mwanamke kapewa mali pengine milioni 2-3, akae chini. Na nilisema hapa, ingelikuwa si yale waliokuwa nayo wanawake katika mambo ya kupenda penda vitu, basi wao ndo walitakiwa watoe mahari, wawape wanaume wawaoe, kwa sababu wao wanahitaji zaidi ndoa kuliko wanaume. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wamepewa 99% ya matamanio na ladha ya tendo lenyewe, 99%. Ndio maana mtu anafika anakuwa chizi kabisa. Mtu na akili zake ukimtazama, lakini kavaa kichupi na kisidiria. Kiubinadamu tu hakuna mwanadamu anaweza kuvaa hivi, lakini ule uchizi wa matamanio ushamuingia, hawezi kujizuia tena, anatembea barabarani. Na mwingine kavaa kijora kankipasua mpaka huko, pengine hata humo ndani hana nguo. Yale yote ni matamanio. Kila anavyofanya anaona bado wanaume hawajaniona wakaja wakanioa, kwa hiyo anaona bora nikae uchi sasa. Yale yote ni matamanio. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye kuna vitu kawatia wao vya kutamani tamani vitu, basi wanapewa wao mahari, na wanapewa haya mahari ili waweze kutulia ndani ya majumba, ajue kwamba mimi nimetolewa mahari. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo wanaume ndio wanatakiwa wawasimamie wanawake. Sasa ikiwa wanaume wamesha yafanya haya, wanatakiwa wanawake wakae chini wawasikilize waume zao katika mema. Allah anasema fasalihatu, basi wale wanawake watakaokuwa wema katika kukaa na waume zao vizuri, qanitatu, watakaokuwa wanyenyekevu kwa waume zao, hafidhatu, wakahifadhi nafsi zao wanawake hawa na kuhifadhi nafsi mali za waume zao, lilghaibi, baada ya kuwa waume zao hawapo. Angalia maneno yalivyokuja, tunaelewana? Kaekwa ndani mwanamke huyu alitakiwa akae chini, adhalilike kwa mume, adhalilike katika kiwango ambacho udhalilikaji wake unaweza ukalingana na mtu kusujudu. Kwa hiyo atakaye kuwa mwema kwa mumewe, akaishi na mume kwa wema vizuri, akatekeleza haki zinavyotakiwa, qanitatu, akanyenyekea kwa mumewe. Neno kanata lina maana ya kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia ya Maryam kunuti li rabbik, nyenyekea kwa Mola wako. Hapa mwanamke atakiwa amnyenyekee mumewe. Tunaelewana? Hatusomi ndoa jamani, tunasoma usuli da'wa. Hii ni subtopic, kwa hiyo hatuwezi kueleza kwa urefu sana. Hafidhatun, akahifadhi nafsi yake mwenyewe mwanaume, mwanamke, akaachana na mambo mengine yote, akabaki nyumbani kwake, akahifadhi nafsi yake, akawa haitoi nje, akahifadhi nafsi yake, akawa haiweki uchi, si mwili wake, si sauti yake, si chochote, akahifadhi.
Leo wake zetu sisi, unaweza ukamkuta mtu kahifadhi kiwiliwili, lakini sauti iko wazi, anaisikia kila mwanamume duniani. Almar'atu aura kullu, mwanamke ni uchi wote, mpaka sauti yake ni uchi. Tena sauti ni uchi mbaya zaidi kuliko uchi wote wa mwanamke unaojua wewe. Maana sauti ya mwanamke ndiyo inakwenda kuamsha medula oblongata, kuamsha akili ya mwanamme ikaenda kwa mwanamke. Sauti. Leo ni watangazaji, leo ni wahadhiri. Tena cha kushangaza, wahadhiri kwa dini ya Kiislamu. Ile la shangaza sana. Kuta dada kajipiga hijabu vizuri tu, lakini yuko kwenye TV anatoa dawa, yuko kwenye redio anatoa dawa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ha? Wewe hapo hujahifadhi bado, haki haijatimia bado. Ukiwagusa kwambia hata Mama Aisha alisomesha. Alisomesha kwenye redio, alisomesha msikitini wanaume. Mama Aisha alikuwa anaulizwa masuala tena na watu maalum, kina akiwajibu, halafu wao ndo wakenda wakapeleka taarifa kwa wenzao. Na kulikuwa na sababu maalum kwamba yeye alikuwa na elimu, baadhi ya masahaba walikuwa hawana. Yuko wapi mwanamke mwenye elimu sasa hivi wanaume hawana? Hapa kwetu hakuna sababu, sababu hakuna. Mwanamke mwenye elimu ambayo wanaume hiyo elimu hiyo hawana, kwa hiyo alazimika akakae redio atoe elimu hiyo. Ikiwa yupo basi atalazimika amsomeshe mumewe, mumewe akaitoe kwenye redio, sio yeye akakae redio. Hawajajihifadhi bado. Shetani alivyotuchezea wenyewe wanaona ndo wanafanya wema. La ilaha illallah. Hii ni shida ndugu zangu, na hakuna kitu kibaya ambacho kitamwangamiza mwanadamu kuliko kufanya jambo baya kisha mwenyewe aona jema tena la dini. Hii ni shida. Ndiyo maana baadhi ya mashekhe wakasema bidaa ni mbaya na mtu wa bidaa umuogope kuliko mtu yoyote mwenye madhambi yoyote yale. Muogope sana huyu, kwa sababu hawa wengine wanaona na wanajua wanachokifanya sicho, ipo siku wataacha. Huyu yeye anaona sawa, hawezi kuacha. Tunaelewana? Fasalihatun, watakaokuwa wema, qanitatun, wakawa wanyenyekevu, hafidhatun lilghaibi, wakajihifadhi, wakahifadhi nafsi zao na mali za waume zao, tena waume zao wakiwa hawapo. Unarudi unaikuta gari yako iko salama, Honda yako iko salama, baskeli yako iko salama, punda wako yuko salama. Sio unarudi gari ishatolewa vioo yote, ishavunjwa vunjwa yote, hana habari. Kama kulikuwa na vipesa ndani vyote vishavurugwa. Huyu sio mwanamke. Akajihifadhi bima hafidha Allah, kwa yale waliohifadhiwa na Allah. Wanawake wamehifadhiwa na Allah, wahifadhi viwiliwili vyao, sauti zao, kila kitu chao. Mwanamke hatakiwi kutoka toka ovyo ndani ya nyumba yake, wala hatakiwi kukutana kutana na wanaume ovyo ovyo. Mara kakutana na mtangazaji huyu, mara kakutana na mtangazaji huyu, mara kakutana na mwanaume huyu. Hivyo vitu havitakiwi katika jamii yetu. Jamii haitaweza kusawa sawa, kuenda sawa, jamii haitaweza kuongoka madhali hili jambo liko wazi. Umeelewana? Shekhe anasema kwamba wakawama, na neno kawama, wakawamatu rajul, ile usimamizi wa mwanamme, ala zaujatihi, kwa mkewe, shay'un tabi'i, ni jambo la kitabia ili kila mtu ile analijua na analikubali. Wanaopinga wanapinga tu, wanapinga tu, Lakini wanajua kwamba mwanamme ndiye mtu wa kumsimamia mwanamke. Hili wanalijua. Wanasema tu kwa sababu Mayahudi wameshawachafua. Maana Mayahudi katika mahali walipotupata sisi Waislamu ni kupiga kwenye ndoa. Wakaona wanawake hawana haki ya kubakia ndani ya majumba yao, haki yao ni kutoka nje, wakaenda wakafanya kazi, wakafanya hivi, wakafanya hivi, wakaleta kipato. Hapa ndo wametuvuruga, wamepiga maeneo muhimu sana. Kwa hiyo wanawake hawataki kukaa ndani sasa hivi, hawataki kuolewa. Mtoto anasema mimi nataka kusoma tu, anasoma tu, malengo yake anasoma ili aje amiliki kadha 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 kadha, anahitaji kumiliki, maana dunia imemwambia na yeye lazima amiliki, na wao wanaweza, wimbo wanaimba. Kwa hiyo sio wa kukaa nyumbani, atoke aende akakutane na watu tofauti tofauti, akasafiri Dubai, akakutane na wanaume Dubai, wafanye biashara, atoke aende kadha, aende kadha. Dunia haiwezi kuwa na amani na hatuwezi kufanikiwa madhali wanawake hawajabakia majumbani. Tena kwa sasa ndio imekuwa shida zaidi maana yake hata madukani watumizi wao, anyanyue mtu mkono hapa anaye kwenda dukani mwenyewe mmoja, wewe unanyanyua tu wewe, sote wanakwenda wenyewe eh? Na ikiwa hujamwacha akienda dukani, ugomvi. Mimi nakwambia sipati hata 500, kila kitu uniletea. Ugomvi hampatani, na yeye mwenyewe atakuona kwamba wewe humpendi, unamdhalilisha kijinsia. Lugha hiyo, amedhalilisha kijinsia mie. Haya, kwa nini mama? Sendi dukani. Akarimbusha macho hapa, akarimbusha macho pale, akapunguziwa bei dagaa, akapunguziwa nyanya, akapunguziwa tungule, akapunguziwa hichi, akarudi na 500 imebaki, akataka kwenye kibubu, acheza upatu. Kuna baadhi ya maduka ukienda, shekhe, wanawake waweza wakakuangusha walivyozonga na walivyokuwa wengi. We mwanamme kama una tabia kwenda dukani utaona aibu. Na utaona na mimi bora tu nikamwambia wewe mke wangu naye aje. Na utaonekana mtu wa maajabu kwamba we mkeo haendi dukani, unaenda mwenyewe. Utaonekana wa maajabu. Ati ndo ana wivu, ati ndo unabezwa, ati mwanamke hataki kukutana na wanaume wengine isipokuwa mumewe, ila kwa dharura maalum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikana wake zake, akitokea mwanamme mwingine awafukuza, haya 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 ndani wake zake. Wewe ndio sisi ndio tunawakabidhi, basi huyo ndio mke wangu mke wangu huyo rafiki yangu kaja pale tangu hajavaa vizuri rafiki yangu huyo ukimwona huyo ndio umeniona mie, ndio kakuona wewe mkeo. Hakuna urafiki. Kama ulivyokuwa huna urafiki kwenye biashara yako na rafiki yako na mkeo, hakuna urafiki na rafiki yako. Hairuhusiwi rafiki yako kuja nyumbani kwako madhali mwenyewe hupo, hairuhusiwi. Kwani hizo ndoa tunaziweza? Fikiri sie basi tu ushaamua, nishakuozesha, nishamuoa, basi hatuziwezi ndoa. Kama ilikuwa ni enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wote tunatolewa kwenye ndoa, hatuwezi ndoa, si wanawake si wanaume. Tena wenzetu masahaba wao walikuwa akiwa mtu akimshinda tu ndoa anatoka, ndoa hii siwezi tena, anatoka.
Yuko tayari mtu arudishe mahari aliyopewa, lakini anatoka kwenye ndoa hiyo. Sitaona ni kawaida tu. Ili jambo ni jambo la kitabia, kila mmoja analikubali na analielewa, lakini tu twajidai kupinga pinga kwa midomo. Mayahudi ndio wametuchomekea chomekea. Tunaelewana? Kwa anasema ni jambo tabi'i jida, ni jambo la kitabia sana, wa maaqulun, tena hata kiakili tu linakubalika. Neno maaqulu ni jambo la kisheria ambalo la kubalika kwa hali yoyote ile. Maaqulu alqawli wa maaqulu alfi'li, la kubalika kimaneno na kivitendo linakubalika. Jambo lolote katika sheria likishakuwa ni maaqulu, hilo huwa limepita na haliulizwi tena. Ukianza kutia mdomo wako, sheria imesema, tabia inakubali, we unaanza kutia mdomo kwenye jambo hilo, unataka kukufuru sasa. Hawa Mayahudi ni watu hatari sana, wamesoma, wanajua pa kutushika. Kwa hiyo na sisi tusomeni, tujue wapi pa kutokea wakitushika. Hapo wametupiga pabaya sana. Humu mna watu wao wapo hapa, mke wake yuko Omani anafanya kazi miaka miwili, la ilaha illa Allah, yuko Omani mama anafanya kazi miaka miwili, fikra zake akirudi nitajenga. Hajajenga kweli. Wengine watoto wao ni wari, mtoto mdogo mwari wa miaka 20, 18, 22 anasafirishwa, hajaolewa. Unategemea nini? Tena bahati mbaya zaidi, baba mtu pengine ana chake, lakini mtoto wake huyo enda fanya kazi za majumbani, akutane na mwanamume yule, akutane na mwanamume yule. Hapo kutakuwa kuna mwanamke tena? Ataelewa tena huyu? Wengine wanakwenda kwa wanakutana na mambo mazito mazito, kwa sababu wale wanaowaita kule wanajua hawa hawana adabu, hawana akili. Huwezi kumchukua mtoto wako wa mwari wa miaka 20, 22 hajaolewa, unampeleka kule, au mke wako, hawana akili hawa, ngoja tuwavuruge tunavyotaka tu. Mwingine atiwa pasi ya uso, makazi anapewa makazi ya ovyo, wanazua wengine mpaka kufanya ibada. Juzi kuna dada mmoja ananipigia simu analia, Anaambiwa na bosi wake shaghala haswali, la yusalli shaghala, anaambiwa mfanyakazi haswali. Unaswali nini? Nyie nendeni tu, wapelekeni tu, mpaka kuswali mtu anazuia kuswali. Sasa ustadhi, niombe dua angalau bosi wangu akubali niswali. Umeenda kufanya nini? Kwa nini? Unajua, kwa sababu wameambiwa wanaweza, wanataka kumiliki na wao. Mmilikiwa hamiliki, mmilikiwa hamiliki. Katika ndoa, aliyemilikiwa kwenye ndoa hamiliki, na akimiliki hicho atakachomiliki ni cha yule aliyemiliki. Ndio sheria. Ndiyo maana Mama Khadija alipoolewa na Mtume, vitu vyote alimkabidhi yeye, kwa sababu mmilikiwa hamiliki. Na hili ni jambo la kitabia, hata wa kabla ya Uislamu walikuwa wanalijua hili Makureishi, na ndio maana Mama Khadija akayafanya haya. Nakwambia hata Mama Khadija mwenyewe alikuwa mfanya biashara. Alikwenda Dubai lini? Alisafiri lini? Atuambie mtu mmoja safari ya Mama Khadija kutoka Maka kwenda Shamu kibiashara ipi? Hakuna. Wabaki nyumbani, wabaki nyumbani. Na mwanamke mtokaji anaua interest ya mumewe. Huyo mwanamume atakuwa hana interest na huyo mwanamke. Mwanamke wa kuonekanwa onekanwa na kila mtu, Hana interest kwa mumewe. Hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametokea Abdullah ibn Ummi Maktum, kakaa na wake zake, akawafukuza pia, na Abdullah alikuwa haoni. Tokeni, Abdullah yuaje. Wakamwambia yeye tena umezidi, basi hata huyo Abdullah aliyekuwa haoni. Akawaambia yeye haoni, nyie je? Nyie hamuoni? Nyie hamuoni? Tunaona. Haya, okay. Au nyie hamna matamanio? Hawa watu akili zao ni mbili, Sheikh, mbili. Ule upofu yaweza kuwa ndio sababu wakampenda yeye. Watu wapenda waimba kasida tu, au sio? Akatoka kwenye ndoa yake akaenda kwa muimba kasida. Hata hizo kasida kasida nyumbani kwako usipende kupiga piga, Sheikh, watakukimbia tu hao. Hawa wanampenda mtu mpiga kikombe cha watu au mpiga honi ya dagaa. Ndivyo walivyo, wameumbwa hivyo. Ndiyo maana wanaruzuiliwa wasikutane na watu, wabakie nyumbani. Haya, toka huko barabarani sasa, kaangalie, kisha fanya hesabu, wanawake na wanaume wepi wengi. Nenda kafanya hesabu, sende daraja bovu, nenda hapo juu karibu. Wala budda minhu, hakuna budi lazima asimamiwe. Lianna alhayati zawjiyya, kwa sababu maisha ya uke na ume shirkatun khatira, ni ushirika uliokuwa wa hatari mno. Annikahu nisfi dini, ndoa nusu ya dini. Wa huwa sababu min asbabi dukhuli aljanna wa dukhuli nar, na ndiyo sababu katika sababu za kwenda janna au kwenda jahannam. Ni ushirika, ni mkataba wa hatari mno ndoa. Sisi tunachukulia kawaida tu, ushamuoa umemweka ndani, basi ataenda huku ataenda huku ataenda huku, kapakiwa na bodaboda huyu. Wake za watu wana namba za mabodaboda na mabajaji. Ngoja nimpigie bodaboda wangu, aita bodaboda wake, aja bodaboda amchukua, ampeleka safari yake, enda amchukua tena amrejesha. Mpaka tumezoea. Na wanaume wengine mpaka wanafika mahala wanawafumania wake zao na mabodaboda. Jamaa mmoja anaambiwa anamfumania mkewe na bodaboda, alafu ampiga faini, utanipa 500,000. Hapo 500,000 ndoa inaendelea na ubodaboda uko pale pale. Sasa sisi tutakuwa watu kweli? Na anawapa hasa, we fulani mpeleke shemeji yako, yeye bado yupo usiku huo, sio mchana, apelekwa, haijulikani bodaboda yule atarudi saa ngapi huko. Yeye bwana mkubwa yupo dukani, apelekwe mkewe nyumbani, akimfumania apiga faini. Sasa piga faini karibu bodaboda watano hivi, apiga faini tu yeye. Biashara nzuri, anaongeza kwenye msingi wake, maisha yanaendelea. Tunaishi maisha haya sisi. Wa kullu sharikatin, na katika kila ushirika, la budda fiha min raisi, hakuna budi lazima kupatikane kiongozi. Ushirika wote ule, na ndiye alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, popote mtakapokuwepo basi lazima kupatikane raisi, kiongozi. Na akasema Allah katika hadithi al-Qudusi ya kwamba ana ahadu shuraka, mimi ni mmoja katika watu wanaofanya ushirika. Akasema mimi nakuwa mmoja katika watu wanaofanya ushirika. Mkifanya ushirika watu wawili, na mimi nimo watatu, lakini nitaendelea kuwemo kwenye ushirika huo malam yakhun ahaduhum, madhali mmoja katika wao hajafanya khiana. Fa in khana, akifanya khiana mmoja, ana akhruj, mimi natoka. Akitoka Allah hukaa nani? Jawabu rahisi kabisa, si ndio? Akitoka Allah anakaa shaitani laanatullah. Akikaa shaitani kinachotokea nini? Ni vurugu. Atakutieni huku, kashaniibia, au sio? Pesa kazichukua hakurudi tena. Nikisema hivi Humu hawapungui watu 6 au 7 wale kushafanyiwa hivyo, msingi ushapotea kwa njia hizo, khiana. Na vile vile ushirika wa ndoa ni hivyo hivyo, mmoja akifanya khiana yoyote katika hawa akatoka katika taa, mwanamke, mwanamme akafanya khiana kwenye ndoa hiyo, basi ajue Allah anawaacha. Akiwaacha Allah anakaa shetani. Kwa hiyo kinachotokea hapo, shetani atawaengaenga mpaka waachane, talaka zimalize, halafu awaingize kwenye zinaa. Basi hapo atakuwa bibi bwana, hawagombani tena, kwa sababu tayari wanaenda jahannam. Fakaifa bil'alaqati zawjia, basi vipi kutokana na mafungamano ya uke na ume, allati tahusu akhtarin alaqati linsanu bighairihi, ambayo inafungamanishwa na hatari zaidi katika mafungamano ya mwanadamu dhidi ya mwingine. Kwa maana mmekaa tu wawili, mmoja akifanya kosa enda ulizwa na mwenziwe, kwa nini huyu alifanya hivi? Huu ushirika ni wa hatari sana. Katika mtu wa adui wa mwanzo atakayekuwa dhidi ya mumewe ni mwanamke siku ya Kiyama. Yeye wa mwanzo atakutosa na kutaka wewe upelekwe jahannam, yeye aende janna. Mwanamke, madhal ulishindwa kusimamia vizuri, ulishindwa kufanya majukumu yako, na hili ndo sababu ya wanawake na wao wameona bora na wao wamiliki, kwa sababu sisi wenyewe tumeshindwa kusimamia majukumu yetu vizuri. Kwa hiyo wanaona wanaume wenyewe hawana maana. Wewe una dada yako ndani ya nyumba, unampiga donation ya chakula cha mchana, afanye nini sasa? Una dada yako ndani ya nyumba, unampiga donation ya harusi, mchango wako 50,000, mjane atoe wapi? Kwa hiyo ndo unamtuma katafute wanaume wakupe 50,000 utuletee harusi hapa. Sisi tunachojua nini? Tunachojua sisi kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa kuwa wasimamizi tena tuna haki ya kufanya tunavyotaka, lakini tumeshindwa kujua nini maana ya usimamizi. Tumeshindwa kujua na sisi. Kwa kuto kujua huko, ndiyo maana na wao wanaona bora wahangaike wenyewe, wajitafutie wenyewe. Inna hadhihi alaqati alkarima, hakika ya mafungamano haya matukufu, wa sharkatin khatira, na ushirika uliokuwa wa hatari, la budda laha min raisi, hakuna budi lazima kupatikane kiongozi, yuta'u, atakayetiiwa, fi mawdhi'i al-khilafi, katika maeneo yote yale, katika sehemu yote watakayokuwa wamehitalifiana japo kidogo, awe yupo kiongozi atoe busara, asikilizwe na atiiwe. Hatta tabqa sharkatin qaima, ili iweze kubakia ushirika huo uendelee bila infisami, pasi na kukatika na kuharibika na kuvurugika, uendelee. Warajulu, na mwanamme, ahaqqun bihadhihi alqawama, mwanamke ndiye mwanamme ndo anastahiki zaidi kusimamia huu usimamizi. Mwanamme, kama kuna mwanamke anapinga hilo, basi aje aseme kwamba hata mwanamke anaweza kusimamia ndoa, apingane na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamme ndio astahiki zaidi min almar'ati, kuliko mwanamke. Wa hadha ma kararahu alislam, na jambo hili ndio lililokaririwa sana na Uislamu. Wa yushhidu lahu alwaqi'u, lakini pia yashuhudiwa na hali halisi, mazingira yenyewe yanashuhudia hivyo kwamba ndio inawezekana hivyo. Wa yutbikuhu albashar, na pia ubinadamu pia unakubaliana nalo hilo. Wa in jadala ba'dhum fihi, hata kama watajadiliana baadhi yao, lakini na sisi tunaweza, lakini mbona na sisi hivi. Hata wakisema wanasema tu, hata wakipinga wanapinga tu, lakini wao wenyewe wanalijua hilo na wanalikubali hilo kwa nyoyo zao kwamba wasimamiwe.
Na hili jambo la kusimamiwa, wao wana wasiwasi tu, lakini ndio limekuja kuwapa heshima. Asimamiwe kila kitu, waletewe. Kwani mheshimiwa jamani, si kila kitu analetewa au vipi? Mheshimiwa kila kitu wanafanyiwa, wao ni waheshimiwa. Wanawake wana thamani kubwa. Kule kwetu zamani chumvi ilikuwa inaekwa nje, lakini sukari inaekwa ndani na inahifadhiwa vizuri, au sio? Sasa sukari ikiwekwa nje ikawekwa wazi, kutakuwa na sukari hapo? Sisimizi ataenda hapo, nzi ataenda hapo, nyuki ataenda hapo, chuchu ataenda hapo, sijui nani sijui ataenda hapo. Lakini chumvi je? Chumvi haiulizi mtu. Kwa hiyo wanawake ni sukari, wabakie ndani ya nyumba ili wasiharibie, wasivurugwe. Ni waheshimiwa, tutoke na vitu huko tuwaletee. Ikitokezea kwamba ndio leo ana safari, basi gari isogee hapo, aingie kwenye gari, afungiwe mlango, apelekwe safari, aulizwe, haya tuchukue nini hapa mama? Hichi na hichi na hichi na hichi. Achukuliwe, apakiliwe, arudishwe nyumbani. Ndo mheshimiwa. Jamani, mimi uulize, ushai kumuona we mbunge tu akiendesha gari akiwa kazini? Anakaa nyuma huku kiti kizima cha watu watatu, akalala peke yake na simu yake. Mheshimiwa. Wewe ushai kumuona rais akaendesha gari na sukani yake hivi akafanya nini? Ushai kumuona? Mheshimiwa anaendeshwa. Wao wanalazimisha na sisi lazima tuendeshe gari, tunaweza. Heshima yenu mmeivunja. Nyinyi ni watu wa kuendeshwa. Kwa hiyo wanapambana na waendeshe gari, wamepewa leseni, wanaendesha. Akisikia tu mpira umepasuka, pewa, aacha sukani yalala. Toba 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 toba. Ati anaweza huyo. Tupo mashehe eh? Thumma inna hadhihi alqawama, kisha tujue sisi wanaume kwamba usimamizi huu tuliopewa la ghadhadatin fiha, sawa. Usimamizi huu hauna udhalilishaji ndani yake. Sio umepewa huo usimamizi sasa ukaanza kumdhalilisha mwenzako. Usimdhalilishe, mpe haki zake kwa wema kama ulivyotakiwa, sawa eh? La ghadhadatin fiha ala almar'ati, hakuna udhalilishaji kwa mwanamke, liannaha khaliyatun min alisti'la, kwa sababu hiyo kawama yenyewe iliyopewa imeepushwa na kujikweza. Sio kwamba umepewa hilo jambo tena ikawa unajikweza kwa kumdhalilisha. Akifanya kijambo kibao, labda chumvi tu imekuwa nyingi, tena matusi, unapeleka chakula na masumbulizi juu. Hili jambo sio la kujikweza na kujifanya uko juu. Watasallutin, na sio jambo la kumnyongesha yeye na kumdhulumu. Wal ahwa, na kufata matamanio yako unavyotaka wewe tu. Ni usimamizi uliokuja kisheria. Kwa hiyo usome ujue jinsi gani ya kusimamia. Wataassufi, na sio jambo la kumdhulumu. Sio mwanamke labda pengine kwao vipo vipo kidogo amepewa tena ukaanza kumdhulumu. Amepewa kiwanja unachukua unauza, hapati kitu. Amepewa gari unachukua unauza, hapati kitu. Amepewa nyumba unachukua unauza, hapati kitu.
Ukiguswa, mimi si ndo mumeo, mimi si ndo mumeo. Sio mimi si ndo mumeo tu, hivi ni vya kwake, amekupa wewe kwa sababu ni mumewe, kwa hiyo na yeye ana haki apate, sio uchukue wewe vyote. Tena tuwe makini sana, hasa wanaume wenyewe sasa hivi sheria ina na dharura zake jamani, eh? Wanaume wa sasa hivi akiona pahali vipo vipo kidogo ndio anataka hapo, akishaingia anataka kudhulumu, avichukue vyote vilivyokuwepo, halafu yo akatafute mke mwingine aoe. Huyu anamwacha ananing'inia kwenye ujane hayuko, na kwenye uke wa mtu hayupo. Hizo kesi zipo mitaani, zinarani ni nyingi mno. Wanaume wanawadhulumu wanawake vitu vyao ambavyo wao wamemiliki. Tena wanawake wakati mwingine wanafanya kwa hisani kubwa kabisa, anakubali kwamba ni mume, basi anampa, akipata kitu anampa, kuna hichi anampa, anampa. Na hapa tujue pia, lakini si kosa kwa kuwa wewe mwanamke unacho kitu wampa mumeo, kwamba tena ndiyo kushamdhibiti, si ruhusa kuoa mke mwingine. Hii sio dawa wala sio sababu. Haki ya kuoa mke mwingine anayo bado, tena anayo haki ya kuoa mke mwingine hata kama atatumia hivi hivi vya kwako, baada tu ya kwamba amekujulisha. Na wewe ndiye utapata fungu kubwa na utapata fadhila kubwa. Tunafahamiana? Na hiyo ndio sadaka utakuwa umetoa, sadaka kubwa. Kutakuwa na ndoa kule, kutazaliwa watoto kule, watoto wale watakuja watafanya kadha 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 kadha. Wewe mama ndo umechangia sadaka kubwa ile uliyoifanya wewe. Tunafahamiana? Umemuepusha na mwanamke mwenzio na zinaa. Angebaki kwenye ujane, angefanya mambo machafu. Kwa umefanya jambo kubwa. Kwa sio ukasema kwamba kama unataka kuoa lete vitu vyangu vyote kwanza, kaoe. Hapa hujatenda haki. Sasa kila mmoja achunge mpaka aliopewa na Allah Jalla Jalalu, hapo tutakwenda vizuri. Unafahamiana? Wa iradati sharri, na usimamizi huu haukuja kwa sababu ya mtu kutaka shari, kupewa amfanyie shari mwenzake. Sio malengo yake. Lianna zawj, kwa sababu mume atakiwa awe hivi, yakhrusu ala alkhairi lizaujatihi, apapie kumtafutia kheri kwa mkewe. Kila kilichokuwa bora, kila kilichokuwa kizuri, mwanamme apambane kumtafutia mkewe, ampe mavazi mazuri, pahala pazuri pa kukaa, vitu vizuri vizuri, amtafutie mkewe, ampe. Ndiyo malengo ya usimamizi huo, sawa eh? Wala yuridu biriyasatihi alaiha isti'la, wala hapatakiwi kwa kule kumuongoza mwanamke huyo, kumuongoza kwa ajili ya kumfanyia kiburi, hapatakiwi kwa ajili ya kujikweza na kujifanya kwamba yeye ndo top, hapatakiwi hivyo. Bado ni mtu yule. Wala takabbura, wala sio kujifanya kwa kiburi, wala tasalluta, wala kumdhalilisha, wala taasufa, wala kumdhulumu, fil istimali qawamatihi alaiha, katika kuutumia ule usimamizi wake dhidi ya huyo mkewe. Hivi vitu havitakiwi, hivi vitu havitakiwi, tusitumie hivi vitu vibaya. Wa fadlan an dhalika, ukiachia hayo kula yote, fa inna alaqatihi, mafungamano yake huyo mwanamme, bizaujatihi, kwa mkewe mwanamme huyu, mabniyatun ala almawaddatin wa rahma, yamejengwa kwenye mawadda na rahma. Tulieleza hapa nini mawadda Nini rahma? Kidogo tulizungumzia, yamejengwa hapo. Kwa kuwa imejengwa kwenye mawaddatan wa rahma, basi haitakiwi tena yeye kuja kumdhalilisha na kuja kumdhulumu. Hicho kitu hakitakiwi. Qala ta'ala, Allah amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ushirika huu unakwenda na kupita katika njia hii. Tunafahamiana? Ushirika huu ukipita hapa, basi kila mmoja atakwenda vizuri na jamii itakuwa jamii ya sawa sawa. Zikitengenea ndoa zetu, basi jamii itatengenea, kwa sababu jamii ndiyo inayotoa ndoa, ndiyo inayozaa jamii. Ndoa ni watu wawili wanazaa watoto, inakuwa familia. Yapatikana na ndoa nyingine, yazaliwa watoto, familia nyingine, jamii inakuwa hiyo. Kwa hiyo hizi ndoa zikiwa zitakuwa za sawa sawa, ndio zitatengeneza jamii ya sawa. Tutaishi katika taratibu za sawa, jamii yetu itakuwa jamii nzuri. Jamii ikiwa nzuri, tutafanikiwa katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Jamii ikiwa mbaya, tutakula hasara maisha ya duniani na akhera. Kwa hiyo kila mmoja akaangalie ndoa yake inaendaje, ikoje, tufanye marekebisho. Lakini pia ukaangalie mtoto wako anataka kuolewa, nani anataka kumuoa? Au mtoto wako anataka kuoa, nani anataka kumuoa? Uende kwa Allah ukamwambia, ya Rabbi, mtoto wangu huyu mdogo anataka kuolewa na mwanaume huyu, hebu niambie, huyu mwanamme anafaa kumuoa mtoto wangu? Allah atakwambia kama hafai. Unaelewana? Sio kwenda kwa watu wengine waliokuwa hawana wanachokijua, elimu zao zaishia pale, atakudanganya tu. Mwisho wa siku atakwambia basi tubadilishe jina. Hata tubadilishe jina, mtu ni yule yule, abadilisha jina tu basi kesi ishaisha. Acheni kutudanganya bwana. Anayejua ni Allah. Ingekuwa Allah jina ndiyo lina athari, Allah asingetuambia tufanye istikhara, asingetuambia hivyo. Na haijawahi kutokea toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo mtu aliyefanya istikhara kwenye ndoa akaambiwa badilishe jina mwanamke, badilisha jina, yule mwanamke jina lake alifai. Shaitokea? Allah anachokupa anakwambia tu hafai au anafaa, basi. Na hili liko wazi. Kuna watu hawawezi kuoana na kuna vitu huwezi kufanya. Ndio maana unakwenda kwa Allah kwenda kumuuliza, ya Rabbi, hichi kitu nataka kufanya kinanifaa mimi? Kama akikufai anakwambia, kinakufaa anakwambia. Tunaelewana? Sisi leo tunaingia kwenye mikataba mikubwa mikubwa ya ndoa, biashara, mambo mazito. Tumshauri Allah. Mwisho wa siku mtu anapigwa na chini huko anavurugwa. Waislamu hawabahatishi jamani mambo yao. Waislamu wanafanya kwa uhakika kila kitu chao. Kila kitu chako unafanya kwa uhakika na kwenda kwa Allah unamuuliza, yeye anajua. Nafahamu eh? Tuache hapa basi. Tukuje kuanzia hiyo haya. Twende mbele biidhnillahi tabaraka wa taala Ijumaa inayokuja. Kama kuna mtu hajafahamu anaweza akauliza.
Maswali mawili.
Mawili kama kawaida yako.
La kwanza umesema mmilikiwa hamiliki. Sasa kwa hiyo yule mwanamke kama kapika vichapati vyake alafu alesi kapata kiwanja vipi hapo?
Kapika vichapati,
Kapata kiwanja vipi hapo wakati mmilikiwa hamiliki?
yuko kwenye ndoa
Kiwanja cha
cha mume, kiwanja cha mume. Sasa mume anatakiwa aboreshe kile kitu, ajue kwamba hichi kitu ni changu mimi, sio akauze pesa achukue, sio chake kwa njia hii. Tunafahamiana? Chake kwamba ni cha mkewe, kwa hiyo akiboreshe vizuri kile kitu kionekane matunda yake. Ndio alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amemuoa Mama Khadija na mali, akakabidhiwa yeye, akazikuza mali zile. Sawa.
Utaratibu. Sio kwamba tena chako tena wewe si changu, subiri. Unauza hambwi. Au sio? Mwingine anachukua na wanawake hasa na kodi wanawake. Ndugu yangu mmoja kaniletea kesi, ananiambia mume wangu mimi napata mshahara mzuri, nampa yeye, anakwenda kufuga mwanamke huko bububu. Sasa unafanya vitu hivi vya ovyo. Mwanamke anajielewa, anachokipata nakuletea wewe, wewe unakwenda kufanya vitu vya ovyo kama hivi. Hii sio sawa sawa. Sio umiliki huo. Sawa.
Lakini uwanja anaweza kanunua akakwambia kabisa uwanja ni wa kwangu, si wa kwako.
Ndio mwanamke.
Wakati mu ndani ya ndoa anakwambia kabisa huu uwanja ni wa kwangu,
Sasa inabidi afanye hivyo kwa sababu ya kuchelea hicho. Kwamba huyu nikimmilikisha, nikampa sijui kadi, nikampa dokumenti,
itakuwa balaa.
itakuwa balaa. Kwa hiyo anakwambia kweli, hii bwana nakuonyesha nimenunua, lakini pangu. Alete dokumenti sitoi. Kwa sababu sisi wenyewe tumefika mahala kwamba hatujielewi. Yale majukumu tuliotakiwa kusimamia hatusimamii kwa uadilifu, tunasimamia biistila, bitakaburi. Unaelewana sijui? Kujikweza na kumdhulumu mtu. Na atakubali kudhulumiwa? Hasa wanawake wenyewe hawa wa karne hii. Sasa hivi hawakubali. Wapo wengine. Haya, Mungu atanilipia. Akipata tena akupa tena. Wapo, lakini wengine hawakubali, wanakuwa mbogo. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa achunge ule mpaka wake. Jamii ikichunga mpaka, wallahi jamii itakuwa jamii nzuri. Kwenye ndoa ile hatujalisoma jamani, mwanamke amefananishwa na mtumwa. Tunaelewana? Mwanamke amefananishwa na nini? Mtumwa. Tunamjua mtumwa? Ndiyo mfano wa mwanamke kwenye ndoa. Sasa mtumwa anamiliki? Tunaelewana sio? Mwanamke amefananishwa hivyo. Yaani ule udhalilikaji wake unatakiwa kudhalilika kwa mumewe. Mwanamke anadhalilishwa kama mtumwa, na ndiyo maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa yafaa mtu kumsujudia mwenziwe mwanamke, ningemwambia amsujudie mumewe. Kumsujudia mtu ni kudhalilika kuliko kuwa kwa hali ya juu. Tunafahamiana? Ndio maana nikasema mmiliki, hamiliki, mmilikiwa. Wewe umemilikiwa, yeye amemilikiwa, sio wewe. Amemilikiwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwozesha Sahali alimwambia idhahabu laqad malaktukaha, nimekumilikisha. Riwaya moja. Riwaya nyingine ndo alikamwambia idhhab laqad zawwajtukaha, nimemilikiwa. Abaki ndani vitu asimamie mumewe. Sasa kwa kuwa hawa waume wenyewe nao ndio sio, ukimpa kusimamia, ukimpa gari enda igonga huko, wavuruga huko. Nayo gari moja pale nimekuja nayo leo. Hey, maana mifano iko wazi, ipo pale gari Noah nimekuja nayo pale. Mwanamke kaolewa na mume, mwanamke kamiliki, lakini mwanamke anajielewa, kampa gari mumewe, ipo pale, haifai ile pale, haifai. Kapigeni picha mseme, mkasema labda nazua, ile pale haifai. Mwanamke kampa mumewe gari. Sasa kwa kuwa hatutaki kusimamia kwa uadilifu majukumu yetu, ndio maana wanakuwa mbogo na wao. Unajua mbogo hapo nazungumza kikwetu hapo kule, wanakuwa mbogo sasa, na wao wanasema na mimi sikubali. Wewe unakubali? Tunawavuruga wenyewe, tunawaharibu wenyewe. Tukifanya vizuri ni watu wazuri sana kukaa nao. Uposhe inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala.
Swala
Bado moja na la pili. Huyu ni duyuth.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemwita duyuth, na mlango wa janna umeandikwa haram dukhuli duyuth, haramu kuingia duyuth. Sawa, duyuth au dayuth ni mtu ambaye anajua wazi wazi uasharati wa mkewe au dalili kisha akapuuzia. Huyu ndo anaitwa dayuth, na dayuth ni haramu kwenda janna. Sasa angalia, ndio maana shekhe akasema huu ushirika huu ni ushirika wa hatari sana. Hatari yenyewe mara utakwenda jahannam. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kweli kweli katika kusimamia. Dalili tu ukianza kuona wewe, siku moja kama si Saadi, nakumbuka ni Saadi, kuna sahaba moja alikuja, ilipokuja aya ile kwamba mtu atakapo muona mwanamke au mwanamme anafanya tendo lile la zinaa aeke mashahidi wanne, sawa. Kuna Saadi kama sikosei akamwambia Rasulullah, mie nkamkute mke wangu wafanya jambo hili nikatafute mashahidi wanne, sendi, nitakachokifanya na mkata kichwa mwanamme, na mimi Allah atanifanya atakavyo, lakini sitafuti shahidi. Mtume alicheka mpaka meno yote yakaonekana. Kisha akasema hakika ya Saadi ana wivu kweli kweli, lakini mie nina wivu kuliko Saadi, na kweli. Asema mie nina wivu kuliko Saadi na kweli. Ilipokuja uvumi tu wa mama Aisha kwamba kaharibika kidogo, alifanyaje? Alimfukuza, kampeleka kwao, mpaka Allah akaleta ushahidi ujue kwamba huyo mtu vipi hatari, ana wivu. Kwa hiyo kama yeye ana wivu wa Saadi akata kichwa, yeye afanyaje? Atakusagasaga. Kisha akasema lakini Allah yeye ana wivu kuliko sote, wivu wake yeye atakupeleka jahannam. Hataki kuona vile vitu vinavurugwa vurugu. Sawa shehe wangu, Allah atuwafikishe tuweze kufanya marekebisho. Ndio kitu cha msingi sana, tufanye marekebisho katika kila kitu, Allah atatufanikisha inshallah. Barakallahu fikum wa alaykum wa jazakumullahu khair. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun salim, walhamdulillahi rabbil alamin.